Tunatumia matairi ya magari, kuna tairi za pikipiki tunatengeneza na kuwa kiatu cha kuvaa kwa matumizi ya mtu binadamu.
Lakini kazi nayoifanya ndo kazi ngumu zaidi kwa ajili ya kutoa material ya kutengeneza kile kiatu.
Kwa kweli ilikuwa kama kazi ngumu hivi, kama vile kukata tamaa hivi kidogo, lakini nijikuta tu kwamba acha niweke nguvu yangu mimi kufanya hii kazi.
Ningependa kama kungekuwa kuna uwezekano hata siku tungekuja kupata hata kifaa cha kufanyia kazi kwetu, ingekuja kuwa rahisi. Hata
Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Jambo FM, tunakutana katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzichimbua fursa ambazo zinapatikana katika jiji la Dodoma, na leo hii nimeweza kusogezea kitu kingine, na hapa tutaenda kupiga stori na vijana ambao wenyewe wanajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo kutengeneza viatu kwa kutumia matairi ya magari. Najua ni kitu ambacho maybe tayari ushawahi kukisikia, lakini hujawahi kukiona namna ambavyo wanatengeneza. Moja kwa moja kutoka hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Mimi langu jina naitwa Gideon Gregory. Ungana nami mpaka pale ambapo nitakuwa nakwambia kwa ilivyokuambia mtazamaji kwamba tunaenda kuzungumza na vijana ambao wenyewe wanatengeneza viatu kwa kutumia matairi ya magari. Nipo na Bro ambaye yeye nitaenda kuzungumza naye hapa moja kwa moja aweze kutuambia ni kitu gani ambacho kwanza wanakitengeneza. Sitaki niwe mzungumzaji nikaweza kumaliza udambu udambu ambao nimeweza kukuandalia siku ya leo. Ungana nami. Bro, habari za saizi?
Salama, basi kwako.
Safi. Wewe wanakuita nani?
Naitwa Sylvester, jina lingine naitwa mwenyekiti.
Mwenyekiti, nyinyi ni vijana ambao mnatengeneza viatu. Labda unaweza kwa mtazamaji ambaye haelewi kitu ambacho mnakitengeneza, mwambie ni kitu gani ambacho kinapatikana katika eneo hili.
Kitu kinachopatikana maeneo haya hapa ni kuna viatu vinatumia matairi ya magari, kuna tairi za pikipiki tunatengeneza na kuwa kiatu cha kuvaa kwa matumizi ya mtu binadamu, au kuna vindara kama kanda mbili na yenyewe natumia material kutoka kwenye matairi.
Kazi zipo nyingi, lakini ninyi mmeweza kuamua kuchagua hii kazi. Ni kitu gani ambacho kiliweza kuwasukuma kuweza kuhakikisha kwamba mnatengeneza viatu kwa kutumia haya material?
Sisi kilichotusukuma changamoto kwanza na ajira. Ajira kutegemea ambao waajiriwe ni ajira ni chache, ni watu ni wengi. Kwa hiyo sisi tukachukua fursa, mbona tukifanya hivi naweza tukapata hela, sio hadi muajiriwe. Tukachukua material ya matairi tukajifunza, ambapo tunatumia mikono yetu sisi, ambapo vifaa vyetu ni visu, ndio tunatengenezea, tunapata hivyo mali ya. Changamoto hata tukisema tupate kama mashine, hatujai kupata mfumo wa kutengenezea mashine. Tukaona mashine zetu ambazo ni kitu ni rahisi ya kufanya changamoto yetu kwenye kazi, tukaona ni visu. Katika mashine hatujai kujaribu kwa mashine. Je, hata tungepata mashine labda tuangalie mfumo wake, lakini tukaona mfumo wetu ni visu. Hapa natengeneza visu, nani vifaa, unabandua ganda kama tairi kama hili, unatumia kisu unalikata, unatengeneza tilio, unachukua ramani, unapima, unatengeneza kiatu.
Mwanzoni labda hali ilikuwaje wakati mnaanza?
Wakati unapoanza kuna changamoto unataka kujifundisha. Ila kujikata kawaida, usiogope kujikata. Unaweza kujikata ukakaa nyumbani wiki. Lakini changamoto ukishakuwa umezoea ni kazi ni rahisi.
Nimeona kuna vijana ambao wako hapa. Vipi, kuna utaratibu wote mnaotumia kuweza kuwapata vijana?
Vijana watu wanakuja tu hapa, bwana mimi nataka nijiunge hapa, na kuna utaratibu tunamuelekeza, bwana sisi hapa tunaishi hivi. Kwa hiyo akishakizi hivi vigezo vya kuishi hapa, basi tunamfundisha kazi, changamoto zingine zinaendelea.
Labda unataka kuiambia nini serikali kuhusiana na hii shughuli yenu?
Sisi shughuli yetu kama hii hapa kwa serikali, kama hapa sehemu yenyewe tunakaa sehemu ya serikali, tunaomba sisi waendelee kutuacha hapa, kwa sababu kusema utuhamishe sehemu hii hapa, wateja wetu watakuwa hapo mbali, ndio itakuwa changamoto yetu.
Umezungumza kwamba swala la kuhamishwa ni kwamba labda washajaribu kuweza kuhamisha au kuna
Kipindi tunataka changamoto ya kutuhamisha, lakini nashukuru viongozi wetu walitutetea wengine, ndio maana leo umetukuta tupo hapa.
Nipo kwenye kitengo ambacho tofauti na mwenzangu anachokifanya, ambacho kile kitengo inatakiwa yani tairi kama ile pale naitoa kashata ili tupate kuipata tairi ikishakuwa level, ina maana kinakatwa kiatu cha Kimasai kinapelekwa vijijini minadani huko. Langu la mwisho, mimi ningependa kama kungekuwa kuna uwezekano hata siku tungekuja kupata hata kifaa cha kufanyia kazi kwetu, ingekuja kuwa rahisi. Hata hapa yenyewe ninavyokuwa naongea, mwisho wa siku yani nimesimama, yani kutokufanya kazi kwa sababu tayari nishapata jeraha. Ndio maana nasema kazi zetu sisi ni za hatari, lakini tunafanya kwa umakini sana.
Mimi kitengo ambacho ninacho natengeneza viatu. Yaani natengeneza kiatu mpaka kinakamilika. Nakata kiatu, natoboa kiatu, Mpaka kinakamilika kinakuwa hivi. Mpaka sasa hivi na miaka kama 7 hivi natengeneza hivi viatu. Changamoto bana ni kubwa, ila changamoto yetu ni kubwa zaidi ni material. Sometimes unakuta hamna material. Unakuta sasa ukija hapa tu unafanya kazi vingine vinatokeaga hivi, tunatengeneza vibushi fulani kwenye gari, kwenye pikipiki vinakuja tunakata hivyo hivyo. Huku bado hatujapata matairi.
Natumai mwana Maisha Fresh umeweza kuenjoy hapo nyumbani kwako ulipo ukiwa umeshikilia kinywaji chako kutoka Jambo, Jamukaya kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Mimi naitwa Gideon Gregori. Hadi wakati mwingine, kikubwa zaidi tunakuambia kwamba mambo yako fresh kila siku.